Sheria, kwa sababu tumeshaenda mahakamani na mahakama imesema haina uwezo wa kuingilia mambo ya bunge. Hatutaenda mahakamani tena, tutatumia nguvu ya umma kuleta uwajibikaji. We will not go to court again. We don't have that time. Kwa hiyo tunatoa taarifa. Tuliwaambia kwamba maandamano yapo, na ninawaambia ndani ya wiki hii tutatoa ilani. Tulisema ya siku 14, lakini tulikubaliana kwamba baada ya madiscussion ambayo yanaendelea iwe ilani ya siku 21. Ilani hii inataka eGA isitishwe mara moja, yani with immediate effect. Itataka sheria zote au mabadiliko yote ya sheria yaliyotaka kufanyika ili kuhalalisha uharamia wa eGA isitishwe mara moja, na kutaka wote waliohusika katika kuifikisha nchi hapa ilipo wawajibike. Ajabu, wanang'ang'ana na sisi tunao disclose ubovu wa mkataba, wanaacha majizi na majitu yaliyoileta hapa taifa yanakula na kutafuna vitumbua kwenye ofisi za umma, alafu nakimbizana na bona fide person ambaye anakuambia kuna shida mahali. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nilisema mara ya kwanza na ninasema mara ya pili sasa, eGA ni uvamizi wa taifa letu kiuchumi. Bandari ni lango kwa taifa letu. Bandari ni urithi tuliopewa na Mungu. Hatuwezi kuwa taifa la kibwege kiasi hichi. Mbuga za wanyama tumewapa wageni. Nenda kule unaingia unaambia now you are entering the United Arab Kingdom. Ndani ya nchi. Tizama mahoteli yanayojengwa Ngorongoro pale, huku Wamasai wakifurushwa kama wanyama kutoka kwenye ardhi yao. Leo unaniambia yale magorofa ndio yanaolinda ekolojia kuliko maisha ya Masai? Unaniambia Mwarabu ana ekolojia ya Ngorongoro kuliko Masai? Such a stupid aspect. Halafu tukisema watu wanasema wachochezi. Jamani, hili taifa ni kwa ajili yetu. Sisi hatujawekwa hapa kuwa watumwa na vitwana wa wageni. Tuna haki ya kufaidi fursa za kijamii, fursa za kiuchumi, fursa za kimaendeleo na fursa za kujiendeleza, pamoja na kuzimiliki. Eti unaambiwa utaajiriwa, yani nakutoa kwenye duka la baba yako alafu nakwambia mimi nalimiliki, wewe uajiriwe, unaweka mazuzu, unacheka tu, unafikiri ni maendeleo? Kwa hiyo ndugu zetu, tuelewe swala la eGA. eGA sio nchi. Kwa hiyo kuipinga eGA haiwezi kuwa uhaini, kwa sababu I never pledged allegiance kwa eGA. eGA ni mkataba la kokorokocho liliokotwa huko kizembe, watu wakafanya copy and paste wakifikiri si ni mazuzu, tumelikataa. Kwa hiyo wasiruke na hili nalizungumza kabisa kwa vyombo vyetu vya usalama. Kama haviwezi kuwakemea watawala wanapotaka kuiba rasilimali za nchi kwa mikataba ya kilaghai, wakae kimya. Tukikataa wanaweza wakawa na haki ya kutupiga, lakini wasitupangie namna ya kulia. Ndugu zangu, kabla ya kumaliza, nimefanikiwa kuona waraka wa maaskofu wa Katoliki. Waraka ule una nguvu za kinabii. Waraka ule una uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na ndivyo Mungu anavyokuja kuthibitisha neno. Wale wamethibitisha hiki tunachokipigia kelele.